Wananchi wa kijiji cha Senga wilayani Geita wamesema hawatafungua ofisi ya mwenyekiti wa kijiji hicho mpaka hapo mali zilizopotea katika mazingira ya utatanishi, yakiwemo mabati 100 na mifuko ya saruji 50 iliyotolewa na mfuko wa jimbo zitakaporejeshwa. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio na Kibwana Dachi.
Wakiongea na Channel 10 iliyofika kijijini hapo na kujionea ofisi ikiwa imefungwa kwa kipindi cha zaidi ya miezi mitatu, wananchi hao wamesema uamuzi wa kufunga ofisi hiyo unatokana na madai ya ubadhirifu uliofanywa na uongozi wao.
Ofisi ya kijiji cha Senga ilifungwa kwa makosa matano. Kosa la kwanza ilikuwa ni ubadhirifu wa mali ya umma ambayo kuna mabati 58 na mifuko 50 ya simenti ambayo ililetwa kwa mfuko wa jimbo na mbunge katika kijiji hiki, lakini mwenyekiti na mtendaji wake waliweza kuifanyia ubadhirifu.
Ofisi imefungwa kwa sababu ya hela ya wananchi iliyokuwa ikidaiwa, hususani soko letu hapa. Soko letu hili lilikuwa na mzabuni ambaye alikuwa amelizabuni kwa mwezi alikuwa analilipa 50,000 kwa sababu wananchi walitangaziwa hivyo.
Nadhani hiyo sio mara ya kwanza kama wakirudia tena mara ya pili, sababu walishakuja wakabomoa kufuli, wakaingia wananchi wakapiga mwano, wakasogea mpaka hapa hapa kwenda ambapo tulipo hapa kwenye mabenchi haya, wananchi wakamlazimisha yeye aliyebomoa kufuli akarudisha kwa tena kwenda akanunua lingine akaenda kufunga. Kwa maana hiyo sasa wakija tena kwa mara nyingine, ina maana sasa mwano, ina maana ni kuchukua hatua zake zingine.
Hata hivyo, akijibu tuhuma hizo, mwenyekiti wa kijiji hicho Joseph Mhoja amesema waliofunga ofisi hiyo ni kikundi cha watu wahuni na si wananchi, ingawa diwani wa kata hiyo Fikiri Mtoka Mbali amekiri kupokea taarifa za kufungwa kwa ofisi hiyo.
Kwa hiyo nimeshafika wilayani, nimetoa taarifa. Huwezi mtu ukachaguliwa awamu ya kwanza ukachapa miaka 5, wananchi wakafurahi, ukaingia ligi ya pili ukawachapa, halafu wakabuni. Halafu yule anayeleta taarifa alikuwa mjumbe wa sehemu ya nyuma. Sasa huyo bwana nilimchapaje?
Swala hilo mimi nililisikia na niliripotiwa katika ofisi yangu, na nilichoshauri mimi, kwa sababu nilielewa kwamba ufungaji wa ofisi ni kinyume cha taratibu za nchi, kwamba wao walipaswa watumie taratibu ambazo zinahusika kuliko kufunga ofisi ambayo inahudumia jamii. Si tu Wasenga pale, isipokuwa na jamii yoyote kama ana tatizo kutoka mara kokote anaweza kuhudumiwa na ofisi ile.
Kufungwa kwa ofisi za serikali katika wilaya ya Geita si tukio la kwanza, kwani hivi karibuni wananchi wa kijiji cha Ibondo kata ya Katoro walifunga zahanati ya kijiji hicho kwa tuhuma za kuomba rushwa na wauguzi wa zahanati hiyo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Kibwana Dachi.